Mpango huu kama unavyosomeka ni mpango mkakati wa kitaifa wa mwaka 2021 na 26 kuhusu kudhibiti na kuzuia magonjwa yasiyoambukiza, strategic plan. Sasa maana yake ni nini? Kama nilivyosema takwimu, tatizo hili ni kubwa, magonjwa yasiyoambukiza ni janga la dunia na ni janga la taifa letu pia. Lazima lidhibitiwe kwa mkakati ulioshirikishi. Kwa hiyo wataalamu wamekaa wakasema tufanyeje? Tufanye hatua zote zinazoweza kutufikisha tunapotaka. Masuala haya yote yanayohusiana na uongozi kwenye eneo hili ambao utakuwa ni uongozi shirikishi wenye uwajibikaji katika kuzuia magonjwa haya yasiyoambukiza uimarishwe ngazi zote. Na ndio maana muda wote nilikuwa nasema kwamba tunakwenda mpaka chini, ili neno ushirikishi litimie lazima tufike chini. Lakini lazima magonjwa haya tuyatengenezee mkakati wa uhamasishaji ambao haubebwi tu na Wizara ya Afya bali sekta zote. Lakini wasanii wanakuwa ndani, wanahabari wanakuwa ndani, watu maarufu wanakuwa ndani, wazee wa mila wanakuwa ndani. Wote wazungumze hizi habari ili wajue viashiria vya hatari ni vipi, masuala ya pombe, masuala ya tumbaku, lishe ikoje, maisha yako unayafanyaje yawe active yasiyo ya kizembezembe, mazingira yanayotuzunguka kwa ujumla yaweje, pamoja na zile na mila na tamaduni zinazotupelekea kwenye magonjwa haya, zote zidhibitiwe kimkakati ulioshirikishi. Lakini hapa tunafanyaje mambo ya matibabu kwenye vituo vyetu? Tunaviweka wekaje vituo vilivyojengwa vingi, vifaa vinafikaje? Ndio maana utaona hata wanaotengeneza vifaa hapa walikuwepo. Tumesema MSD ipunguze gharama kwa kununua vifaa vya ndani. Masuala haya hapa ya rehabilitation, mtu ameugua sasa amebaki na ulemavu, wataalamu wetu wanaokwenda kumfanyia utengemao wako wapi? Tulikuwa tunasikia ushuhuda wa Mount Meru wana kitengo, lakini sasa hivi hospitali zetu za mikoa zitakuwa na vitengo hivyo vyote. Tutashuka mpaka kwenye hospitali kubwa za halmashauri ili watu wakiugua basi waweze kufika na kuhudumiwa kikamilifu mpaka warudishe maungo yao na viungo vyao katika ule uwezo wa kuweza kufanya kazi tena na kupunguza utegemezi. Lakini masuala ya tafiti yameangaliwaje? Tuweze kujua kwa Tanzania tunaendaje kiutafiti ili tuweze kuelekeza nguvu zetu kwenye maeneo ambayo kweli yatajibu kwa data za kisayansi. Kwa hiyo sasa hii table hapa inaonyesha indicators ambazo tunataka tuzifikie mwaka 2026. Nitazisoma chache tu. Yaani kwa mfano tobacco use katika watu wenye miaka 15 au zaidi tunataka tupunguze, tufike mpaka wapi? Tunataka tuchukue 30% reduction ya hali iliyopo sasa ambayo iko kwenye 14%. Kwa hiyo tunataka tufike huko. Kwa hiyo kitabu hichi kinatuongoza pia katika kila kitu tunachotaka kukibeba tunafikia wapi. Prevalence of raised blood sugar. Hii ni watu ambao ukiwachota sasa hivi wa Tanzania wenye sukari nyingi kwenye damu kinyume na ilivyokuwa inastahili. Tufikeje tunapofika mwaka 2026? Sasa hivi ni 9.1%, lakini tunataka tuondoe hili tatizo kwa ujumla wake, tupunguze liweze kuisha. Watu wajue kwamba mimi natakiwa kuwa na sukari ya kawaida kwa kuongeza kwenda kupima bima wao wanazo. Wewe wanapima na kuambiwa wewe inaongezeka au wewe inapungua. Ukija kuangalia tunataka tupunguze kwa 80%. Kina nani? Technologies za medicines katika masuala haya ya NCD bado tunarudi nyuma. Tuweze kuwa tunajitegemea wenyewe kwa kuzalisha teknolojia mbalimbali zitakazotufanyia kusaidia kupata vifaa vinavyostahili kwa ajili ya kudhibiti magonjwa haya. Tunataka tageti yetu tufike 80%.